Siku moja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu saala Ubayya, alimuuliza Ubayya, ma maana taqwa, hivi tunapozungumzia UchaMungu tunamaanisha nini? Fa Ubayya qala li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Ubayya akamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hal mashita ila tariqin fiha shawk, hivi iliwahi kukujia siku moja umetembea katika njia ambayo ndanimo kuna miba? Akamwambia naam, nimeshawahi kutembea katika njia hiyo. Akamwambia amiltu ulifanya nini katika kutembea katika njia hiyo ambayo ina miba? Ulifanya jambo gani au ilikuwaje? Akamwambia shammartu wa hadhartu, nilitembea nikiwa ninanyata, lakini pia nikichukua tahadhari kwamba isitokee hii miba ikaja kufanyaje, ikaja kunichoma. Akamwambia fadhaka taqwa, kwamba huo ndio nini? Ndio UchaMungu. Tumefahamiana vizuri. Fa akhadha alulamau fi hadha almaana faalafu alabyat, baadhi ya wanazuoni kutokana na maana hiyo wakachukua wakatunga beiti zifuatazo, wakasema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka taqwa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka taqwa, jitenganishe, jiepushe na madhambi yaliyokuwa madogo na makubwa yake. Kwa kujitenganisha na kujiepusha na madhambi haya, huo ndio nini? Ndio UchaMungu. Tumefahamiana? Wasna kamashi au wasna kamashi tariqi shaukin wahdhar ma tara. Tumefahamiana vizuri? Tembea au fanya kama mtu ambaye anayetembea katika njia yenye miba, na uchukue tahadhari kwa ile miba unayoiona isiye ikafanyaje, ikakutunga. Wala tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa.